Wiki ni ya moto kabisa kuelekea dabi ya Simba na Yanga. Ni watu wamekuwa na shamra shamra za hapa na pale. Kila mmoja amekuwa akivutia upande wake, lakini kubwa zaidi ni ushindani ulio baina ya Simba na Yanga kuelekea mechi ya Jumapili. Kwa ni mechi ambayo kwa Robertinho cha kwanza anataka aendeleze rekodi yake ya kuiadhibu Yanga, lakini kwa upande wa Yanga anataka asitishe ile unyonge mbele ya Yanga, ndio ugumu ama utamu wa dabi unapokuja pale. Kumbuka Robertinho toka amekuwa akifundisha baadhi ya timu za nyuma amekuwa akiadhibu Yanga. Ukirejea mechi ya mwaka 2018 wakati Robertinho akiwa na Rayon Sports ya Rwanda katika makundi, maanake kundi moja lilikuwa Yanga, USM Alger, Gor Mahia na Rayon ya Rwanda. Katika lile kundi Robertinho alikuwa timu ya Rayon ya Rwanda na aliyoadhibu Yanga kipindi kile. Walienda kule Rwanda kafunga goli 1-0. Na katika lile kundi timu mbili ziliingia katika hatua ya robo finali kombe la shirikisho. Alipita USM Alger akapita na Rayon. Gor Mahia na Yanga wakatoka mapema. Hiyo mwaka 2018. Lakini mwaka mwingine ambao Robertinho aliadhibu Yanga alivyokuwa na Vipers ya Uganda. Walialikwa katika tamasha la wiki ya mwananchi na Vipers akaibuka na ushindi wa magoli 2-0, kocha akiwa Robertinho. Lakini mara nyingine tena Robertinho akiwa Simba kaiadhibu Yanga mara mbili, ile ligi 2-0, magoli ya Kibu Dennis na Enoch Inonga, na Ngao Jamii kwa mikwaju ya penalty. Kwa hiyo ni kama Yanga hataki rekodi ya Robertinho iwe katika upande wao, kwamba kila mwaka amekuwa akiwadhibu toka akiwa na timu za Rwanda, kaenda Uganda, yuko na Simba, ndio kitu ambacho kinafanya dabi kuwa ngumu na ya moto kuelekea mechi hiyo ya Jumapili. Na ile test alipata Robert Gamondi wakati wa nusu finali ya amini finali ya Ngao Jamii kule Tanga. Aliingia akiwa bado mgeni Gamondi akaingia akashindwa kuifunga Simba, na ni mechi ambayo ukiangalia kwa asilimia kubwa Yanga alidominate mchezo kuanzia katika eneo la uwanjani kabla ya mikwaju ya penalty na eneo la possession ya mpira na mashambulizi kwa ujumla, lakini akashindwa jinsi ya kuweza kuibeat ile defense ya Simba. Kwa nini? Ile mechi ukiangalia kwanza katika uwanja wa Mkwakwani, Robertinho aliingia na mpango wa kimbinu zaidi ya kuzuia. Maana yake ile mechi ukiangalia kuna muda alikuwa na switch mifumo yake. Either akaenda kwa mfumo wa 4-3-3, ama akiwa na mpira akaenda 4-4-2, kuna muda akiwa hana mpira anaenda katika formation ya 4-1-4-1, ama kuna kipindi anaenda na 4-5-1, mbele anabaki striker mmoja ama forward mmoja. Kwa hiyo ilimpa wakati mgumu, na pindi anapokuwa hana mpira Robertinho katika ile mechi ya kwanza ya Tanga alikuwa na kawaida kuwafanya wale viungo wake wanaingia kukabia eneo la ndani, eneo la kati. Na ndio hapo unapoona umuhimu wa Kibu Dennis ambaye kwa asilimia kubwa alikuwa anaisaidia timu inapokuwa haina mpira, unasema off possession, anakuwa na faida kama hiyo. Na ndio maana kwa ile mechi ukiangalia aliingia na mbinu moja kwamba amezoea kuwaona kina Shabalala, Shomari Kapombe akiwa anapanda kwenye eneo la mbele, lakini ukifuatilia ile mechi kwa jicho la ndani zaidi utagundua ile mechi Shabalala na Shomari Kapombe alikuwa hawapandi sana katika eneo la mbele. Wanaenda wanaishia katikati ya mstari afu wanarudi nyuma. Na hata kikaba anakabia katika mstari wa katikati, ile mid block ama kuna kipindi low block. Kitu ambacho kilikuwa kinampa wakati mgumu Gamondi, akawa anamiliki mpira kwa asilimia kubwa, lakini akifika eneo la final third ya timu pinzani anakosa sehemu ya kupitisha mpira, ndio maana akajikuta anapiga pass nyingi, anakosa on target za kutosha na mechi ikaisha kwa suluhu. Na ndio maana ile mechi angalia Simba, mechi yote ile ya Tanga alipiga shuti moja tu golini, lakini akafanikiwa kibinu akaenda kushinda katika mikwaju ya penalty. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa Gamondi kuhudhuria mechi hizi za hivi karibuni dhidi ya Ahly, dhidi ya EF, maana yake ana kitu anataka agamue kitu gani ambacho Robertinho anacho ili aweze kwenda katika mechi ya Jumapili katika mbinu ili aweze kupata matokeo. Maana yake tunajua dabi Simba na Yanga, timu moja inapofungwa kumekuwa na mambo mengi nje ya uwanja, kitu ambacho hata mwalimu amekuwa na ile pata pressure kutoka kwa mashabiki. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa ngumu na mechi ambayo nafikiri itaamuliwa hasa katika eneo la kimbinu kwa makocha wawili, Miguel Angel Gamondi lakini na Robertinho kwa upande wa Simba. Katika mechi nyingi za Simba zote amekuwa akipata alama tatu. Kwa nini? Kwamba anashinda 4-2. Kwa mfano mechi ya kwanza ya ligi dhidi ya Mtibwa alishinda magoli 4-2. Maana yake aliruhusu goli 2. Na kulikuwa na shida katika eneo la muunganiko katika pattern ya beki. Alianza Kennedy Juma na Che Malone Fondoh. Ina maana kocha silaha yake kubwa ni kwamba afunge magoli mengi ili mechi iishe kwa ushindi wa alama tatu. Ndio kitu ambacho amefanya hivyo. Kija mechi iliyofuatia hivyo hivyo alishinda mbele ya Singida 2-1, lakini karuhusu, akaja akafungwa sijui akashinda mbele ya Prison 3-1, lakini kapata alama tatu. Kwa ni kitu ambacho anaziba madhaifu yake kwa kupata magoli mengi ili aondoke na alama tatu. Ndio maana unaweza kuona ni 3-1, 2-1, 4-2. Maana yake utapongeza safu ya ushambuliaji ambayo imekuwa na uwezo kufunga magoli mengi. Maana kama haifungi basi pengine mechi ingeisha kwa sare, angedondosha alama 2. Ndio maana mpaka sasa hivi nasema kwamba Simba toka ligi imeanza ndio timu pekee ambayo haijafungwa mechi yoyote, mechi zote imeshinda mechi 6, alama 18. Maana yake anaziba madhaifu katika upande kama huo. Kama ilivyo kwa upande wa Yanga. Yanga eneo ambalo wana shida nalo watu wengi hawajui ni kwamba ni eneo la ushambuliaji. Wanasema hivi, duniani hakuna timu ambayo imekamilika 100%. Yaani kama utaona timu ina safu bora ya ulinzi, eneo la goalkeeping bora, safu bora ya kiungo, safu ya ushambuliaji. Lazima kuna sehemu utakuwa na panapwaya. Kwa mfano Yanga safari hii, eneo ambalo lina shida ni eneo la ushambuliaji. Wana washambuliaji wanne. Maanake naye anaongezwa katika eneo la ushambuliaji. Maanake wana Kennedy Musonda, Crispin Ngushi, wana Clement Mzize na Fils Konkoni. Yanga imefunga magoli 20. Katika magoli 20 yale sawa, hii idara ya ushambuliaji ya watu wanne wanakutajia Kennedy Musonda, Ngushi, Mzize, lakini na Fils Konkoni hawajafikisha hata magoli 4 idara ya ushambuliaji. Magoli mengi yamefungwa na idara ya kiungo. Maana yake kocha anajua kwamba ana udhaifu katika eneo la ushambuliaji, ndio maana ameruhusu timu kila idara ifunge magoli mengi. Ndio maana silaha anaziba madhaifu kwa upande wa njia hiyo, kwamba ukiona dhaifu hiyo unaziba kwa njia hiyo. Mfano sasa hivi kwa idara ya viungo mpaka sasa hivi anaongoza kwa ufungaji ni kwa upande wa Yanga na ligi kuu, manake ni Aziz Ki ambaye ana magoli 6, ana assist 2. Manake amechangia magoli mangapi hapo? Magoli 8. Manake analingana na kina Jean Baleke. Lakini kwa upande wa Yanga, sasa kwa upande wa Yanga ni Aziz Ki. Mtu wa pili wa kufunga magoli mengi ama kuchangia magoli mengi Yanga ni Max Nzengeli. Kafunga magoli 5 na assist 2. Kachangia magoli mangapi hapo? Magoli 7. Unakuja mtu wa tatu, Pacome Zouzoua. Amefunga magoli 3 na assist 3. Kachangia magoli mangapi? 6. Mudathiri haya kafunga goli 2 na assist 2. Kachangia magoli mangapi? 4. Zile namba ambazo hata washambuliaji kule mbele Yanga akina Fils Konkoni, Kennedy Musonda, ukija upande wa Clement Mzize, Crispin Ngushi hawana hizo namba. Kwa hiyo ni kitu ambacho nafikiri kwa Yanga wamekuwa wanajua wana shida katika eneo la ushambuliaji, ndio maana wanaziba madhaifu kwa njia ya kuwa na viungo wengi anafunga kila idara. Ndio kitu ambacho Simba wanacho kwamba ndio wana safu si nzuri ya ulinzi, lakini wanafunga magoli mengi ili waondoke na alama 3. Kwa hiyo kila timu inajua udhaifu wake kwa sehemu gani na wanayaziba madhaifu yake kwa njia kama hiyo. Kwa hiyo ndio ugumu wa mechi unakuja hapo.